Guys, tuko na mkaji wa Dandora, anaweza taka kuambia vile kulienda juu pia ni mkaji wa hapa na aliibiwa DPS simu. Habari yako buda?
Poa sana mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sylvester Stallone.
Hii biashara ni yako?
Ya biashara ni yangu.
Na hii rumors tunasikia hii mtaa imevuma sana. Nini inaendelea huku mtaa? Unaweza
Hii mtaa Dandora imekuwa mbovu kabisa. Juu hapa kundunga ndunga watu wanadunga hii area. Hata mimi mwenyewe nikitoka kuenda vitu yangu kwa ya kuuza duka, imepora mpaka simu yangu ya M-Pesa. Yaani hata sasa hivi mimi mwenyewe sina simu. Na nikabidi niinue mkono juu niwekewa kisu hapa kwa wale kuliko nibishane nitadungwa ndungwa na niumie bure.
Ni kweli.
Kakubali iende tu. Sasa hivi watu wawe Mungu asaidie.
Na hii maneno tulisikia kuanzia Dabori kwenda hii barabara ya chini Palace.
Tembe.
Nasikia kuna vijana wako na hii kitu na wanaibia watu vibaya sana.
Wanatoa wako nazo hata mabunduki wako nazo wengine na mabisu.
Wako na hizo bunduki. Kwa hivyo serikali ya Dandora Phase 3 tunaweza omba sana. Huyu ni mkaaji wa Dandora, aliibiwa simu na hapa ndio kwa biashara yake, anaweza taka justice ifanyike, unaona? Kwa hivyo mjamaa anadai wenyewe gava ifanye kazi na tushikane si wote pamoja kama wakazi wa Nairobi. Si ni kweli buda?
Enyewe serikali tusaidie tujue kufanya kazi. Juu hapa sasa utaisi unaogopa hata kufungua saa 3 ifike juu ya unaweza hata kama wanakupolea hapa nje na ni mchana siku masaa kwa duka usiku utaenda utatolewa pesa yote.
Ni kweli.
Tunaomba serikali iingilie kati tumalize crime kabisa hii ya Dandora ndio tuweze kuishi hapa Nairobi tuifanye kazi.
Ni kweli. Wasee mmesikia hivyo, tunaenda kwa next person, tunaenda kwa duka ingine pale mbele tusikie vile atasema mkaji wa hapa. Asante sana bro, ubarikiwe. Justice itapatikana.
Asante.
Poa.